Utakiokoa kijiji pamoja na maisha yako wewe.
Sawa, na endapo kijiji kitakuwa salama ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Asante sana kwa kazi ulioifanya.
Haya, asante. Kwa heri.
Kwa heri. Sasa ulogiwa silaha ikisale kikiyema ni matiliga.
Bibi, sasa tunafanyaje?
Mimi hata sielewi, kwanza hapa kichwa kimevurugika tu yani. Sababu mambo yetu yalikuwa yote hapo. Hasa sasa hivi sijui tunafanyaje. Sielewi.
Bibi. Wao.
Shh. Bibi bibi nini? Kila kitu cha ndani nani kachukua?
Bibi, kitu gani?
Nasema hivi, nenda kaleta ulikopeleka hicho kitu.
Mimi sijachukua bibi.
Kama umempa mtu, nenda kalete. Kama hutaki kwenda kuleta, utaona nitakachokufanyia.
Bibi, sijachukua.
Damaua, uliko kipeleka kile kitu, naomba uende ukakirudishe.
Kitu gani?
Wewe hujui kama sisi ile ndio nguvu yetu?
Dogoli, hiyo nguvu kwani inahusiana na nini?
Nenda kakifuate, nitakuja kukuelezea.
Dada, mzigo ulionituma huu hapa.
Umefanya vizuri. Nenda ndani kaletee mkoba wangu.
Haya.
Wifi, huu ndio alipokuwa amefungwa Brighton.
Huu hapa.
Mwana wane, mwana wane, mwana wane, mwana wane, mwana wane, mwana wane.
Dada, kuku mwenyewe ndo huyu.
Huyu ni Brighton.
Mwanangu, mwanangu Blai. Blai. Jamani mwanangu. Jamani.
Unaona sasa? Blai amerudi kwenye hali yake ya kawaida.
Chukueni mwingizeni ndani. Mwana wane, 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 mwana wane.
Ah, jamani habari zenu rafiki zangu.
Brai.
Brother, huyu alikuwa chizi huyu?
Eh, ndio.
Sasa amepona ponaje?
Mimi najua ni kitu gani kimepitika hapa mpaka huyu mtu amekuwa kwenye hii hali. Aise, unajua nimeamini kila nguvu ina nguvu yake.
Ah, naona mpo.
Tupo bwana Brai, vipi?
Safi habari.
Yaani uko salama kabisa?
Uko safi kabisa.
Afya yani kila kitu uko vizuri Brai. Eh? Aise, pole sana rafiki yangu.
Nashukuru. Hapa Eh, wewe bagi.
Pole sana.
Eh, nakubali kaka.
Pole sana.
Ah, hii dunia. Vipi lakini?
Tukae.
Nashukuru.
Abe.
Dogoli.
Be.
Vita mwanangu vimeingia mjukuu wangu, kuna vita. Yule mtu tuliompa uchizi, kuna mtu kamuopoa. Yaani kamponyesha kabisa. Twende tuingia ndani. Niliona wanichezea yani. Ane si wakuchezea. Ane nene ndani.
He. Na wewe mwenzetu wapi huko?
Huko huko.
He, bado unanifuata tu.
Michael, bibi yangu amenigombeza sana kwa kile nilichokifanya.
Maua, siku zote usilolijua litakusumbua sana. Hivi unafahamu nini kuhusu bibi yako?
Hapana, sifahamu chochote.
Unajua kama bibi yako ni mchawi? Hmm?
Mchawi?
Ehe. Bibi yako ni mchawi, tena mchawi wa kutupa, gwiji la wachawi, kijiji chote hiki wanamfahamu. Wewe una rafiki hapa kijijini?
Hapana, sina.
Haya. Kuna kijana yote aishajitokeza kwamba labda anakutaka akuoe au awe na wewe kwenye mahusiano au?
Hapana.
Sasa hebu jiulize, namna hii jinsi ulivyo wewe msichana wa watu na jumbile lako hili, unawezaje kukosa mwanaume? Wanaume wanaweza kushindwa kweli kupanga foleni? Sasa kwa nini? Unamfahamu Brighton?
Namfahamu.
Brighton alikuwa chizi, mara akawa kuku, si unafahamu hilo? Aliyefanya yote hayo bibi yako. Lakini mbali na hilo, amekuwa akifanya vimbwanga vingi sana hapa kijijini, akitesa watu wengi sana hapa kijijini, akiamini kwamba yeye ndo mwamba, yeye ndo kila kitu hapa kijijini.